Tunahangaika kabisa, mtusaidie Waislamu wenzetu, si huku tunahangaika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenda kheri popote mnapotutazama. Tupo katika ardhi hii ya Kahama katika mkoa wa Shinyanga, na tulikuonyesha video mbalimbali ndugu zetu ambao wameslimu wapatao 300. Tuliomba michango na alhamdulillah tukapata ufadhili, tukachimba kisima. Kisima hiki ni mita 151 na kila mita tumelipia takriban 140,000. Alhamdulillah tumekamilisha kisima hiki na tayari kimeshakamilika kwa hatua ya awali. Tumeshapata maji mengi, lakini kama unavyoona hapa hakuna mashine, hakuna mnara, hakuna tenki, hakuna hatua yoyote. Milioni 21 ni gharama za uchimbaji wa kisima tu. Hivyo tunatoa wito kwa Waislamu kila kona ya dunia kuendelea kutusaidia ili tukamilishe sasa ununuzi wa mashine. Na kama una mashine, una waya takriban mita 180 kwa ajili ya mashine kwenye kisima, unaweza kutusaidia. Una tenki pia unaweza kutusaidia gharama zake, ili tuwaokoe ndugu zetu hawa ambao wanakunywa maji machafu kama unavyoyaona.
Tunahangaika maji. Yaani watu huku tunahangaika, tunaomba Waislamu wenzetu watusaidie kwa hilo tatizo. Ng'ombe wanakunywa, binadamu tunakunywa humo humo. Nilikuwa naomba kabisa kama kuna uongozi wa kutusaidia. Sasa hivi wamejaribu kutusaidia kuchimba maji, lakini imechimba maji kidogo, akasema kwamba hela wameishiwa. Tunahangaika kabisa, mtusaidie Waislamu wenzetu, si huku tunahangaika, tunakunywa maji kwenye madimbwi.
Maji ambayo tunayotumia sio salama, wanakunywa fisi, mbwa na wadudu kila aina wanaingia. Saa nyingine fisi wanaogea kwenye yale maji, lakini maji yenyewe sio salama. Tungewaomba jambo swala la maji litufikie mapema ili tunywe maji safi na salama kama wanavyotumia wenzetu.
Alafu na furaha kubwa sana Waislamu kutujali kutuchimbia maji, ila tunataka tu bomba likamilishwe tuanze kutumia hayo maji.
Na maji tunahangaika ya kushikia uzu hamna, na ya kunywa hamna. Tulikuwa tunakunywa kwenye mabwawa, tunachangia na wanyama, ni hivyo hivyo, wengine wanaugua kwenye magonjwa ya matumbo.
Maji haya haya wanatumia kwa kupika, kwa kunywa, na maji haya haya ndio maji ambao wanatilia udhu. Na leo tumeswali salatul Jumaa hapa, wametia udhu kwenye mashimo hayo hayo, tumekuja hapa tumesali. Kazi kubwa imeshatumika ya kuchimba kisima hiki,
Basi tumefurahi sana kutuletea maji. Jina maji yameshapatikana, tuna furaha sana. Nasema kwamba asante sana.
Ndiyo shukrani yangu kwanza kwa Wazanzibari kuja kutuchimbia kisima Kahama, nashukuru sana.
na hatuna pesa za kukamilisha kisima hiki. Tuwasaidie ndugu zetu tukamilishe mradi huu wa kisima. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ayu sadaqatin afdal, ni ipi sadaka bora? Akasema sukiyul ma, ni kunywesha watu maji. Ewe Muislamu na mpenda kheri, tunahitaji kujenga mnara hapa, tunahitaji kuweka mashine, tunahitaji kuweka tenki kubwa, tunahitaji kufanya fitting ya maji na umeme hapa. Changia katika haya ili upate sadaka bora ya kunyesha watu maji.